Mshukuru Rais Samia kwa kutufikiria na kupigania hili chuma Liganga. Tunashukuru Mungu kwa kutupa afya njema. Mungu akusaidia kupe afya njema kwa zoezi hili.
Kwa ujumla, wakazi wa Mundindi wamefarijika sana sana kwa jinsi serikali ilivyoweza kutufikiria hadi hivi leo. Tuna imani kabisa tutafidiwa mapema iwezekanavyo, kwa sababu sehemu kubwa ya zoezi naona limefanyika na linaendelea kufanyika.
Serikali imeweza kutoa fedha, tunafanya shughuli hizi za uhakiki. Na hili zoezi kwa upande wa Liganga ambapo ndipo kipo chuma, ambapo tunatakiwa kuchimba chuma ghafi kwa ajili ya viwanda vyetu, kwa ajili ya uchumi wa viwanda. Hili zoezi limeanza tarehe 26 na linaendelea vizuri, na kama nilivyosema wananchi wanayo furaha. Tukishamaliza hapa, hili zoezi litahamia upande wa Mchuchuma. Liganga na Mchuchuma zote hizi ziko katika wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo kwa upande wa Mchuchuma ni upande wa makaa ya mawe, ambapo makaa yale yatachimbwa na kitaanzishwa kiwanda ambacho kitatengeneza umeme, na ule umeme utakuja hapa Liganga kwa ajili ya kiwanda ambacho kitakuwa kinatengeneza bidhaa za chuma. Kwa hiyo hili zoezi litaendelea na linaendelea vizuri, na tunategemea kwamba litakamilika vizuri. Na mara baada ya kukamilika, basi zoezi la kufanya fidia litafata, na wao sasa watatakiwa kupisha eneo la mradi ili zile shughuli ambazo serikali imekusudia kupitia NDC, ambapo NDC itahusika pamoja, itashirikiana pamoja na wabia wawekezaji kwa ajili ya kufanya shughuli za mradi. Kama mnavyoona wananchi wako kwenye mstari Hili ni zoezi la uhakiki wa taarifa za wananchi kuendana na zoezi la fidia katika mradi wa Mchuchuma Liganga. Mradi wa Mchuchuma na Liganga ni mradi kielelezo, ni mradi wa kitaifa. Ni mradi ambao kwa sababu ya madini yaliyoko hapa ya chuma katika eneo la Liganga, nategemea kwamba haya madini yatakuwa ni chanzo cha kutengeneza viwanda mama, viwanda ambavyo vitatengeneza mashine kwa ajili ya kuanzisha viwanda vingine hapa nchini. Lakini pia katika mradi huu tunategemea kwamba kutakuwepo na ajira nyingi pamoja na kuleta mapato katika serikali. Kwa hiyo huu mradi tumefikia hatua baada ya kufanyika utafiti na kuona kwamba mradi unaweza kufanyika kwa fidia. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ambapo wananchi ambao wanatakiwa kupisha maeneo ili shughuli za mradi ziweze kufanyika, sasa wanahakiki taarifa zao. Na kwa ujumla tunaona kwamba wananchi wanafurahia, wanaziona taarifa zao, na pia tuishukuru serikali ambayo inawajali wananchi. Serikali imeweza kutoa fedha, tunafanya shughuli hizi za uhakiki. Na hili zoezi kwa upande wa Liganga ambapo ndipo kipo chuma, ambapo tunatakiwa kuchimba chuma ghafi kwa ajili ya viwanda vyetu, kwa ajili ya uchumi wa viwanda. Hili zoezi limeanza tarehe 26 na linaendelea vizuri, na kama nilivyosema wananchi wanayo furaha. Tukishamaliza hapa, hili zoezi litahamia upande wa Mchuchuma. Liganga na Mchuchuma zote hizi ziko katika wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo kwa upande wa Mchuchuma ni upande wa makaa ya mawe, ambapo makaa yale yatachimbwa na kitaanzishwa kiwanda ambacho kitatengeneza umeme, na ule umeme utakuja hapa Liganga kwa ajili ya kiwanda ambacho kitakuwa kinatengeneza bidhaa za chuma. Kwa hiyo hili zoezi litaendelea na linaendelea vizuri, na tunategemea kwamba litakamilika vizuri. Na mara baada ya kukamilika, basi zoezi la kufanya fidia litafata, na wao sasa watatakiwa kupisha eneo la mradi ili zile shughuli ambazo serikali imekusudia kupitia NDC, ambapo NDC itahusika pamoja, itashirikiana pamoja na wabia wawekezaji kwa ajili ya kufanya shughuli za mradi. Tunashukuru serikali na tunashukuru wananchi, na tunaomba tuendelee kuwa na ushirikiano ili hii miradi iweze kuwa na manufaa kwa wananchi na kwa taifa kwa ujumla.